Asema Sheikh Abdul Aziz au Salih bin Abdul Aziz Al Sheikh hafidhahullah, waqad jaa hadha at-taqsim, hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi vimekuja fi ibarati almutaqaddimin, katika maneno ya wale waliotangulia katika salafu salih, fi ibarati almutaqaddimin min ahli alhadithi wal athar, miongoni mwa watu wa hadithi na athar, salafiyun, salafu salih wamethibitisha vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi katika maneno yao. Akasema hafidhahullah, fajaa inda Abi Ja'far at-Tabari fi tafsirihi, ukirejea katika tafsiri ya Abi Ja'far at-Tabari rahimahullah amevitaja vigawanyo vitatu vya tauhid. Akasema wa kalami Ibn Battah, ukirejea katika maneno ya al-Imam Ibn Battah, kadhalika pia vile vile wa kalami Ibn Manda, al-Imam Ibn Manda Muhammad bin Ishaq, wa kalam Ibn Abd al-Barr Abu Umar al-Andalusi rahimahullah, ukirejea katika maneno yake utapata vigawanyo vitatu vya tauhid amevitaja. Akasema hafidhahullah, khilafan, na ni kinyume, liman za'ama min al-mubtadi'a, katika wale wenye kuzusha, katika wazushi na wenye kudai, anna hadha at-taksima ahdathahu Ibn Taymiyyah, kuwa hivi vigawanyo vitatu vya tauhid amevizua Ibn Taymiyyah. Hadha kadhib, ni uongo. Wazushi wasema kuwa tauhidi haijagawanyika mara tatu, na kule kusema kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu, jambo hili amelizua Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam, wanamsingizia imamu huyu. Lakini maneno haya na vigawanyo vitatu, rejea katika tafsiri ya Abi Jafar at-Tabari, kadhalika pia vile vile katika maneno ya Ibn Manda, kadhalika maneno ya Ibn Battah, maneno ya Ibn Abdul Barr, kadhalika maneno ya Imam Shafi, Abi Hanifa na Malik na wengine katika salafu salih. Khilafan liman za'ama min al-mubtadi'a anna hadha at-taksima ahdathahu Ibn Taymiyyah, fahadha at-taksimu qadimun. Hivi vigawanyo vitatu ni vigawanyo vya zamani, ni kongwe. Ukirejea katika vitabu vya wale waja wema waliotangulia, wachilia mbali waja wema waliotangulia, ukirejea katika Qur'an na katika Sunna utapata tauhidi imegawanyika mara tatu. Khilafan liman za'ama min al-mubtadi'a, kinyume na wanavyosema wazushi kuwa wasema ni uzushi. Kusema tauhidi imegawanyika mara tatu ni uzushi, na wasema ni kuitakidi utatu kama walivyofanya Manaswara. Allah aliposema wala taqulu thalatha, msiitakidi utatu kuwa Allah ni watatu. Hasa kwa ujinga aliokuwa nao makhurafi na watu wa bid'a, wasema kule kuitakidi kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu ni kuitakidi ile akida ya utatu, kuwa eti Allah imegawanyika mara tatu, na huu ni katika ujinga wa makhurafi na watu wa bid'a. Khilafan liman zama min almubtadi'a anna hadha at-taksima ahdathahu Ibn Taymiyyah, fahadha at-taksimu qadimun. Hivi ni vigawanyo vikongwe ama ni vigawanyo kongwe. Ukirejea katika vitabu vya salafu salih na maneno yao utaona. Kwa hivyo hili jambo atalijua yule ambaye kwamba atavipitia vitabu vya hawa maimamu ambao kwamba tumewataja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili limethibiti kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, kadhalika pia lana salafu salih, tuna waja wema katika jambo kama hili. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarirul majami'u, waje na mfano wa salafu salih ambao kwamba wasema kuwa tauhidi haigawanyiki mara tatu, na mtu kuigawanya tauhidi mara tatu ni kumgawanya Allah mara tatu. Huu ni urongo na ni ujinga waliokuwa nao makhurafi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tauhidi imegawanyika mara tatu kama tulivyoona kwenye Qur'ani na kwenye Sunna na maneno ya salafu salih. Maneno ya salafu salih yathibitisha. Kwa hivyo waje na mfano wa salafu salih wathibitishe kuwa tauhidi haijagawanyika mara tatu, na mtu kusema kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu ni uzushi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika vigawanyo vitatu vya tauhid kuna tauhid ar-rububiyya na kuna tauhid al-uluhiyya na kuna tauhid al-asma wa sifat.